Mashindano ya KECOSO jijini Narok yameshika hii leo huku timu kadhaa zikijiandaa kumenyana haswa katika uogeleaji. KPA ambao ndio mabingwa watetezi wanatarajiwa kutetea taji lao, lakini wanatarajia ushindani mkubwa kutoka kwa timu nyingine ikiwemo Moyes ambao wanarejea baada ya miaka 5. Mwanahabari wetu Tobias Meso yupo Narok na sasa anatujuza mengi zaidi. Tobias, kunani?
Shukran sana Frida kutoka studio. Haya unayotazama nyuma yangu ni shangwe na vigelegele kwa baadhi ya haya unayotazama nyuma yangu. Asante sana studio. Unaponitazama hivi sasa niko katika hoteli moja hapa Narok, na baadhi ya kelele na vifijo ambazo unaziona nyuma yangu ni shangwe na nderemo kati ya maogeleo, mashindano ya maogeleo yanayofanyika katika kaunti. Ni makala ya 42 ya KECOSO ambayo inafanyika huko katika kaunti hii ya Narok. Na bila kupoteza wakati, tungependa kupata kueleza watazamaji wetu au kueleza mengi kuhusiana na mchuano huu wa KECOSO. Hapa ninaye katibu mkuu wa KECOSO ambaye ni Omoe Asiko ambaye anaweza kutueleza zaidi kuhusiana na mchuano huu.
Thank you very much. We are well into the sixth day of the 42nd edition of the KECOSO Games here in Narok. And I want to believe that the fans who have turned out to watch our games have been entertained. They've been treated to a lot of entertaining sports. If you love football, we've been having action at the William Ole Ntimama Stadium since last Saturday. We expect the finals to take place on this Saturday. If you love basketball, the action has been there at the William Ole Ntimama Stadium. Also, volleyball and netball have been taking place in the same place. For the lovers of video games, we've been having the pool, Scrabble, we've been having a snooker, all taking place at Masai Mara in Tanzania, including also Scrabble. So I want to believe that we've entertained fans here in Narok with a lot of hot stuff when it comes to sports. And this is going to continue until Saturday when we